50 tu mama. Ah, fanya hata laki basi. Bwana, tutaongea baadaye basi. Kanichajie simu yangu, pesa itaingia muda wote. Alimpa simu mtoto wake huyo ambaye aliondoka nayo haraka haraka kwenda kuichaji ili pesa ikiingia wapokee pesa rambirambi ambayo ilitakiwa kuingia kwenye namba ya mama, lakini shangazi akadanganya ili ingie kwake isimfikie mama. Nikabaki nasikitika tu kwa ninachokiona na kukisikia. Msiba wangu umegeuka manufaa kwa watu wengine, hasa shangazi yangu huyu ambaye hata kututembelea nyumbani tangu baba afariki miaka 5 iliyopita ni kazi. Hajawahi kanyaga tena. Ila ni sisi tu mpaka tukamtembelee tena kijana wake ambaye ndo binamu yangu ambaye hana kazi, nilimsaidia apate kazi lakini akaiba na kufukuzwa kwenye ofisi ya watu. Shangazi huyu akiwa na mama hawaelewani kabisa kwa sababu ya chuki zake binafsi, hasa kwa sababu yangu, kwa sababu mwanaye amenizidi umri lakini mimi nina mafanikio zaidi yake. Niliamua kuingia ndani, nikasimama mlangoni na kumtazama mama aliyekuwa amefunikwa vitenge akilia kwa kwikwi tu baada ya sauti yote kumkauka. Akina mama wenzake walikuwa wanambembeleza wakiwa wamejaa chumbani humo kukikosekana hata nafasi ya kupita. Nikashindwa kuendelea kumtazama, ikabidi nigeuze kurudi nilipotoka kule kwa wanaume, na ndipo nilipokutana na mpenzi na mchumba wangu Margaret akiwa ameongozana na ule jamaa wake wakiingia nyumbani kuja kuhani msiba, huku nyuso zao zikikosa nuru kumaanisha bado wamekasirikiana. Nilisaga meno kwa hasira. Nilimshuhudia Margaret na mtu wake Henry wakiingia nyumbani huku nyuso zao zikikosa nuru baada ya kutoka kuzozana na kutwangana makofi kule kwenye mgahawa, lakini wakiwa wamekokotana wote huku wakiwa wamenuniana. Mpenzi na mchumba wangu huyo ambaye nimemvisha mpaka pete ya uchumba wiki kadhaa tu zilizopita, kwa sasa namshuhudia akiwa na mtu mwingine, na kumbe alikuwa naye hata wakati nipo naye mimi. Alikuwa na mchepuko ambao hata pesa nilizokuwa namtumia mara kadhaa alimpa mchepuko wake huo, akisingizia anataka kufanya biashara. Hayo sikuyajua wakati nikiwa hai, ila nimekuja kuyajua wakati huu nikiwa nimekufa. Nikasikitika sana, nikitamani ningeyajua nikiwa hai, ningeachana mwanadada huyo mapema tu, lakini sikuyajua maskini. Margaret alikuja akiwa mkavu, lakini alipofika tu mita kadhaa kutoka nyumba yetu ilipo, alianza kuangua kilio. Wanafamilia kadhaa wanaomfahamu wakamkimbilia mbio mbio na kumshika akiwa hoi hajiwezi, huku yule jamaa aliongozana naye akitafuta kiti cha kukaa kwenye hema la waombolezaji wanaume. Mchumba wangu huyo akapelekwa ndani taratibu, akaonaye na mama, nami nikawafuata nyuma nyuma mpaka mlangoni na kuwachungulia kana kwamba kuna mtu ananiona, nikijisahau kuwa kwa sasa sionekani. Ni kama upepo tu, mtu anaweza akanipita hata mwilini mwangu bila hata kunigonga. Nilimuona amekumbatiana na mama huku wakiwa wanalia kwa pamoja. Mama huyu, Margaret mwanangu, James hayupo tena, ametuacha. Ametuacha mimi, hajaniaga. We vipi, amekuaga? Mama aliongea kwa uchungu huku kilio kikianza upya. Mama hajaniaga mimi. James jamani, nani atanioa mimi huyu? Margaret alijibu akiwa amekumbatiana na mama. Watu wakaanza kuwabembeleza wote. Msikilizaji, kiukweli nilizidi kuchukizwa na unafiki wa Margaret, lakini sikuwa na cha kufanya tena. Nikageuka taratibu na kuanza kuondoka eneo hilo la nyumbani, nikishindwa kuendelea kutazama kinachofanyika, jinsi unafiki ulivyowajaa watu wa karibu ambao tunadhani wanaotuchekea na tunavyowasaidia na kuwa karibu nao katika shida zao, basi ndivyo watakavyotupenda, na kumbe wala wapo kwa ajili ya maslahi yao, ya matumbo yao na familia zao. Kaka James njoo. Mara nikasikia sauti ya mdogo wangu anayemfuata Jacqueline. Nikageuka kulia na kushoto, nyuma na mbele, lakini sikumuona. Lakini kwa jinsi alivyoniita nikana kwamba alikuwa anahitaji msaada wangu, na ndipo nilipomuona mjomba wangu, kaka wa mama, akitoka na simu akitafuta mahali pasipo na kelele ili aongee vizuri. Umesema Jacqueline na Jason wametoroka mama? Aliuliza akionekana anaongea na bibi yetu mzaa mama ambaye ni mgonjwa, akionekana Jacqueline na Jason walipelekwa huko. Na shangaa siwaoni na nguo zao wamebeba, lazima watakuwa wanakuja huko. Mungu wangu. Hatukutaka kabisa wajue habari za msiba wa kaka yao. Sasa sijui itakuwaje. Mjomba Alijikuna kichwa. Kwa nini Jacqueline ameniita? Lazima kutakuwa na tatizo tu. Nijiuliza na kujijibu mwenyewe huku nikiondoka haraka kuelekea huko huko walipo wadogo zangu Jacqueline na Johnson. Nikapanda gari kama kawaida yangu, hakuna anayeniona. Nikashukia kituo cha mjini na kuanza kukimbia mbio mbio kuelekea kwenye kivuko, yani feri, ambapo ni lazima upande kivuko ndipo uende upande wa pili. Nikabahatika kupanda kivuko ambacho kilinipeleka mpaka upande wa pili wa maji, nikiwa na watu wengi sana pamoja na magari. Tulipofika tukakuta watu wa upande wa pili nao wanatusubiri ili warudi nacho. Niliposhuka kwenye vivuko pamoja na watu wengine, tukaanza kupandisha juu, wakati huo huo tukipishana na wanaotaka kurudi na kivuko. Kwa mbele nikaona ndugu zangu wawili, Jacqueline na Johnson, wakiwa wameshikana mikono wanashuka kuja kupanda kivuko warudi upande ule niliotoka. Nikatabasamu na ndipo nilipogeuka kutazama nyuma kwenye kivuko kilichokuwa ndani ya maji hayo ya bahari. Nikaona viumbe wa ajabu watano wakiwa ndani ya maji wamekizunguka kivuko kwenye pembe zote nne. Nikakumbuka walivyofanya kwenye lile gari la abiria na kusababisha ajali iliyojeruhi na kupoteza maisha ya watu, wakionekana kabisa wanataka kupindua ama kukizamisha kivuko. Na wadogo zangu nao ndo walikuwa wakiteremka pamoja na watu wengine wengi na magari kuingia kivukoni. Nilishuhudia watu wakiteremka kwenda chini kwenye kivuko hicho, wakiwemo wadogo zangu wawili, Jacqueline na Johnson, ambao walikuwa wametoka kwa bibi yetu mzaa mama. Baada ya kunizaa mimi, wazazi wangu wawili walikawia kupata tena uzao na hata mimi mwenyewe nilichelewa kuzaliwa. Johnson na Jacqueline walizaliwa baba na mama wakiwa watu wazima kabisa, hasa baba ambaye ukimwangalia kwa haraka haraka akiwa hai unaweza ukasema ni babu, kumbe ni baba. Wadogo zangu hao walianza kushuka taratibu kuelekea chini kwenye kivuko, na huku wale viumbe wakiwa wameshakishikilia tayari wana mpango wa kukifanyia jambo wanalotaka wao. Wakiwa na sura za wanyama, yani nusu mwili wa mnyama au mtu kutoka juu kichwani mpaka kiunoni, lakini kutoka kiunoni kwenda chini walikuwa na mwili wa samaki, yakiwemo mapezi na mkia wa samaki wakiupiga-piga kwenye maji. Nahodha wa kivuko akiwa amesimama kwenye usukani huku akivuta sigara akiwa hana habari wala haoni kinachoendelea kwenye maji, na wakati mmoja wa viumbe hivyo akiwa chini yake anacheza cheza, ikabidi nisogee mbele ya watu waliokuwa wanateremkia kivukoni na kuwapungia mkono. Jamani, msiende kwenye kivuko, mtazama, mtazama jamani, mtakufa, nisikilizeni, nisikilizeni mimi. Niliwaambia nikiwa nimesimama mbele yao, lakini hakuna aliyenisikia. Kila mmoja alikuwa busy kuwa kivuko hicho ili aende kwenye safari yake, wakubwa kwa watoto, magari kwa pikipiki. Hakuna atakaye kusikiliza. Ilitakiwa wajue hili wao wenyewe kwa jitihada zao wenyewe, lakini wameshajisahau. Wanajua dunia ni ya kwao peke yao. Nisikia mtu akinijibu nyuma yangu, nikageuka na kutazama kwa hofu, lakini sikumuona. Sana sana watu tu walikuwa wanapita tena kwa mbanano. Nikatazama kulia na kushoto, hapo sikuona mtu, na ndipo nilipotazama nyuma tena nikamwona mtu mmoja akiwa amevaa koti, lakini chini niliona mkia unachungulia. Akageuka uso akiwa amejifunika kwa kofia ya koti. Nikamwona akiwa na uso wa mbuzi, lakini meno yakiwa makali kama ya simba. Maana alinichekea nikaogopa na kugeuka kuwatazama wadogo zangu Jacqueline na Johnson. Nikashangaa siwaoni, walishanipotea. Ikanibidi nianze kazi ya kuwatafuta tena katika umati wa watu, na ndipo nilipowaona. Kumbe walishanipita. Nikawakimbilia na kusimama mbele yao nikiwazuia wasiendelee na safari, lakini wala hawakunisikiliza. Wakazidi kushuka huku nami nikirudi kinyume nyume. Jacqueline, Jason, nisikilizeni basi, msiendelee na safari, kuna tatizo mbele. Rudini mlipotoka tafadhali. Mimi hapa kaka yenu nawaambia James. Niliwaambia, lakini wala hawakunisikiliza. Ingawa walinitazama kabisa kama vile wananiona, lakini hawanioni. Tuwai Jason, tembea haraka. Jacqueline ndo kwanza alimhamasisha mdogo wake. Mimi nikipanda mle dada nitafumba macho, naogopa sana. Ndio utafumba macho, changamka. Jacqueline alimshika vizuri mkono mdogo wake wakiongeza mwendo baada ya kusikia honi ya kivuko. Jacqueline, Jason, msiende! Niliwapigia makelele lakini wapi, wala hawakunisikia. Wakanipita kabisa, nikabaki najikuna kichwa. Ikabidi nitafute cha kufanya haraka haraka. Nikafuata nyuma nyuma na kumshika Jason kifuani upande wa moyo. Jason, kosa amani, hisi kizunguzungu, nikamwambia na kumwacha, lakini ndo kwanza akawa anaendelea na safari na dada yake. Nikashangaa na kutazama mkono wangu wakati wakinipita, na ndipo Jason aliposimama, dada yake akiwa amemshika mkono. Jason, na nini? Sijisikii vizuri dada, nahisi kama nalewalewa pombe hivi. Unalewalewa pombe? Hivi umewahi kunywa hizo lini pombe wewe? Hamna dada, yaani najihisi da. Alichuchumaa huku watu wakiwapita. Aya, njoo nikubebe. Alichuchumaa ili ambebe mdogo wake akiwa na tiketi mbili mkononi za kuingia kwenye feri. Jason akapanda juu ya mgongo wa dada yake. Oho, wanaenda tena. Niliingiwa wasiwasi maana mpango wangu uliingia mchanga. Nikataka kuwasogelea, lakini wakati huo huo mtu mmoja akawagonga akiwa na haraka kukiwahi kivuko. Tiketi alizoshika Jacqueline mkononi zikamponyoka na kupeperuka. Akaanza kuzitafuta zikiwa zinarudi nyuma walipotoka. Geti la kuruhusu abiria likafungwa baada ya idadi kutimia, na waliobaki wakazuiwa wasubiri feri nyingine iliyokuwa njiani. Jacqueline akazipata tiketi, lakini alikuwa anasikitika kuchelewa kuiwahi feri akiwa amembeba mtoto wake mgongoni. Watu waliofanikiwa kupita wakaingia pamoja na magari na pikipiki, na geti likafungwa taratibu ili safari ianze, lakini haikuchukua hata dakika moja. Ghafla feri ikalala upande mmoja, vikasikika vilio na mayowe. Kwa macho yangu nilishuhudia watu wakimwagwa baharini kama karanga vile. Nilishuhudia watu wakimwagwa kama karanga ndani ya kivuko hicho baada ya kuinama upande mmoja, na si watu tu, hadi magari, pikipiki na mizigo mingine. Kelele za mayowe zilisikika kutoka kwenye feri na kelele zingine zilisikika kutokea huku nchi kavu kwa watu waliobaki waliokuwa wakishuhudia tukio hilo. King'ora cha hatari kililia kwenye feri kuashiria msaada wa haraka unahitajika kuokoa maisha ya watu. Walio nchi kavu wakijaribu kukimbilia kwenye ile pontoon ili kujaribu kuokoa maisha ya watu, lakini katikati kukiwa na maji isingewezekana kuingia hivi hivi. Nilishuhudia watu wakiogelea na wengine wakishindwa na kutapatapa tu ndani ya maji wakiomba msaada. Watu wakijitosa kwenye maji wanaoweza kuogelea ili kwenda kutoa msaada. Wachache wakiwa na maboya ya kuwasaidia kuogelea, watu wengine walibaki ndani ya kivuko wakiwa wamejishikilia wakisali na wengine wakipiga makelele ya kuomba msaada watolewe, huku geti la feri la kuja huku nchi kavu likinyooshwa, lakini likishindwa kufika kwa ulalo mzuri kwa sababu kivuko kililala kabisa upande mmoja, na magari ya askari wa uokozi yalisikika akija kwa ajili ya kutoa msaada wa kuokoa maisha ya abiria hao. Kila mmoja huku nchi kavu akiwa amejawa wasiwasi, nikiwemo mimi, na nilivyowatafuta tena wale viumbe wale sikuwaona walipoelekea baada ya kutimiza adhima yao. Nikabaki kinywa wazi nikishangaa kuona tukio hilo. Kisha nikageuka na kuwatazama wadogo zangu ambao nao walikuwa miongoni mwa abiria wanaoshangaa shangaa huku nchi kavu. Jacqueline aliyekuwa ametoa macho na mdomo uko wazi kwa mshangao, ilibidi amzibe macho mdogo wake Jason ili asiendelee kutazama tukio hilo la kutisha sana. Nilipogeuza macho kuangalia tena baharini, nikakuta tayari miili ya watu imeanza kuelea kwenye maji, wale waliopoteza maisha na wengine wakiendelea kuokolewa, waliojitahidi kuogelea na miili mingine ikiopolewa kutoka kwenye maji. Nikashindwa kuendelea kutazama, nikageuka na kutazama upande wa pili kuwaangalia wadogo zangu Jacqueline na Jason, lakini sikuwaona tena. Ikabidi nipandishe juu mpaka barabarani kuwatafuta, lakini sikuwaona. Na ndipo nilipoona kwenye daradara moja wamepakatana kwenye kiti kimoja dirishani. Nikashusha pumzi nikiridhishwa na kuondoka kwao, nikiacha watu na askari wanaingia kwa wingi eneo hilo la kivukoni. Nikaondoka taratibu huku nikijikuna kichwa.
Picha na video za kilichotokea zilijirudia rudia kichwani mwangu. Nikatembea mita kadhaa mpaka mjini kabisa, nikaona hoteli moja nzuri hivi. Nikaingia na kutafuta meza moja, nikakaa kwenye kiti nikiangalia angalia mandhari nzuri ya hoteli hiyo maarufu na yenye jina kubwa hapa jijini. Wafanyakazi yani wahudumu wakiwa wamevaa vizuri na kwa unadhifu. Chakula cha kwenye hoteli hiyo kikionekana cha gharama sana kutokana na mazingira yake kuwa mazuri na kila huduma ikipatikana. Niliona mpaka watu wa mataifa mengine wakipata chakula wakiwemo wazungu na Wachina. Tuseme ni mgahawa wa chakula mkubwa na maarufu hasa kwa nyama choma, kikiwa ndicho chakula kilichoupa umaarufu mgahawa huo. Nilipokaa kulikuwa na viti vinne vimezunguka meza. Wakaja wanaume wawili, mmoja akakaa kwenye kiti kinachotazamana na cha kwangu na mwingine akaja kwenye kiti changu na kukishika akitaka kukaa, lakini akasita na kusimama kwa sekunde kadhaa. Oya, unawaza nini, mbona ukai? Nilikuwa nimepanga kabisa kukaa kiti hiki tangu tunatokea kule, lakini wakati nimekishika tu mara ghafla nafsi ikakataa. Basi kiache tu, mwenzake alimwambia. Jamaa huyo kweli akakiacha kiti na kukaa kingine, huku bado akikiangalia kiti changu nilichokaa. Yaani akiniangalia mimi, ingawa hakuwa anajua kama ananiangalia. Yaani itaka kukaa pale kabisa, lakini nimeshangaa ghafla nafsi inasita. Ukute bwana kuna kitu Mwenyezi Mungu tu anakuepusha. Mwenzake alimjibu, huku muda huo huo akaja mwanadada mrembo mhudumu, yani waitress, na karatasi yake ya menu ya chakula. Karibuni sana, mna hii. Alitaka kuwapa karatasi ya menu wasome wachague wanachokitaka. No, haina haja mrembo. Asante, tuletee tu bia moja na chipsi na mishikaki ya kuku mitatu, kila mmoja fanya hivyo. Hayo mamenyu wala hatuna kazi nayo, asante. Haya, karibuni sana, mtahudumiwa sasa hivi, aliwaambia kwa tabasamu jepesi. Akaanza kuondoka taratibu akiwa ameumbika haswa, nyuma akiwa amejaliwa kweli kweli, makalio yake makubwa yakitikisika ndani ya sketi yake fupi aliyoivaa iliyoacha mapaja yake makubwa wazi. Wanaume hao wote wawili walibaki wamegeuka wakimsindikiza kwa macho mpaka alipoondoka. Wakatikisa vichwa vyao kwa masikitiko. Ndugu yangu, najuta kuoa. Da, sio kwa mambo haya. Mmoja aliongea, kisha mwenzake akamjibu. Bora ungekuwa Muislamu kama mimi, ungeongeza hata wanne hivi. Unaongeza pesa unayo ndugu yangu. Huyo shemeji tu anakushinda nyumbani. Kila siku unanilalamikia na kunikopa kopa tu hela. Haya, hao wanne sitakuzika na unadhani ni mchezo mchezo? Jamaa alimjibu mwenzake, na muda huo huo alikuja mhudumu wa kiume na tray la vyakula walivyoviagiza akawekea mezani. Okay, jamani, karibuni sana, karibuni. Okay, asante, asante, asante. Walitikia walipowekewa mezani walivyoviagiza. Mhudumu huyo wa kiume, yani waiter, akaondoka taratibu. Mimi nikadhani yule mtoto mzuri ndiye atarudi tena kutuhudumia, wanamleta njemba. Ai, wamezingua kinoma noma. Imekula kwako. Lakini lazima nichukue namba yule mtoto, simwache ise. Jamaa aliapa huku akianza kula. Wakati wanawekewa chakula hicho, niliona kabisa ni chips na mishikaki ya kuku, lakini nilipotazama wakati wanakula, nikashtuka nilipokutana na vidole vya watu wazima vikiwa ndio chipsi na kitovu cha watoto vikiwa ndio mishikaki ya kuku. Dua ise msikilizaji, nilishtuka na kutoa macho. Nilibaki nimetoa macho baada ya kuona mambo hayo ya ajabu. Wao wenyewe walikuwa wanaona wanakula chips na mishikaki ya kuku, lakini mimi niliona wakila vidole vya watoto ambavyo ndiyo chipsi na vitovu vya watoto tena wachanga ambavyo ndiyo mishikaki. Na sio hivyo tu, hata kachumbari yani kabichi, nyanya na vikorokoro tu vingine wala havikuwa kachumbari kama walivyoona wao. Vilikuwa ni nywele za watu wenye ulemavu wa ngozi. Nikabaki natetemeka kwa hofu. Acheni kula nyinyi, hamli chakula hapo, ni vitu vya ajabu ajabu, tafadhali. Nilijaribu kuambia, lakini nikakumbuka kuwa hawawezi kunisikia na wala hawanioni. Ndo kwanza waliendelea kuvifakamia tu. Nikageuka kutazama meza nyingine, nikatazama na kuona mtu akiwa ameshika nyama mkononi ya kuku akihangaika nayo, lakini mimi sikuona nyama ya kuku.
Niliona ni nyeti za mwanaume, nikashtuka zaidi, na meza nyingine mpaka nyeti za wanawake zilikuwa zikiliwa. Wateja wakiwa hawana habari ya wanacholishwa kwa sababu hawaoni yanayoendelea katika ulimwengu huu. Ndo kwanza wakiongeza tomato na pilipili kwa wingi. Chakula chao kizuri sana hapa du. Mmoja wa wale niliokaa nao aliongea huku akiwa na kijiti cha mishikaki akihangaika nacho bila kujua maskini kuwa anahangaika na vitovu vya watoto wachanga. Ndio maana nikakuleta utoetoe hata ushamba. Na sio kila siku tu tunakula kwa mantilie tu. We vipi wewe? Mwenzake alimjibu huku akimimina bia kutoka kwenye chupa kuingia kwenye glasi. Nikashtuka zaidi nilipogundua kuwa sio bia ila ni damu ya binadamu. Akaanza kunywa. Nikaogopa na kuinuka haraka kutoka kwenye kiti changu, nikashikwa na hasira na kwenda mpaka upande wa pili jikoni. Nikaona nyama zinaendelea kuchomwa na kukaangwa jikoni, vitovu vya watoto, vidole vya watu wazima na sehemu za siri, yani nyeti za wanaume na wanawake watu wazima. Du, nikahisi mpaka mpishi maskini atakuwa hajui mishikaki anaoichoma. Na kwenye mlango mmoja nyuma kwa juu nikagundua kuna ofisi ya meneja. Nikaingia taratibu bila hata kufungua mlango na kumkuta meneja huyo akiwa amekaa kwenye kiti ofisini, anazunguka kwenye kiti chake huku akiwa na simu sikioni. Nikamfuata kwa hasira na kumkazia macho nikisimama mbele yake. Kwa hiyo kwa kafara hii niliyoifanya na kuwalisha watu nyama za watu, nywele, viungo, sehemu za siri, damu, niwe na uhakika wa kupata mafanikio makubwa na kupata hoteli ya hadhi ya nyota 5 kubwa hapa jijini? Alimuuliza mtu anayezungumza naye kwenye simu. Naam, bila shaka. Sadaka uliyoitoa ni kubwa sana. Ndani ya siku 3 utakuwa tajiri mkubwa na utapata hoteli 3 kubwa zaidi ya mgahawa wako huo. Hapa jijini na nchi nzima lazima uwe na jina kubwa. Aliambiwa na mtu huyo kwenye simu. Oh, basi sawa, asante sana. Naamini sana katika maneno yako mtaalamu. Vizuri, uje kesho tukamilishe ibada ya kafara saa 6 usiku. Nitakuja sana mapema hapo, ondoa shaka. Alijibu na kukata simu kisha akashusha pumzi huku akitabasamu. Na wakati huo huo mlango wa ofisi yake ukagongwa, akamruhusu anayegonga mlango aingie. Akaingia mbio mbio akiwa ni mwanadada akionekana ni msaidizi wake. Mume wangu. Naam, mke wangu. Kumbe alikuwa ni mkewe. Nimeona zimeingia milioni 500 kwenye akaunti ya benki. Du, nimeshtuka. Zimetokea wapi tena? Mbona hatukuwa na kitu kwenye akaunti? Utashtuka sana mwaka huu mke wangu. Biashara lazima ziende, eh? Bado surprise zipo kibao za kukushtua. Mume wangu jamani, kwani umekopa wapi? No, hapana, sijakopa. Umefanyaje fanyaje sasa, si walitaka kukufilisi? Mkewe aliuliza, nikagundua kuwa hajui alichokifanya mumewe. Mi mwanaume naelewa nilichokifanya, we tulia, ule maisha tu. Kesho nataka nikakubadilishie gari, uendeshe gari zuri sawa na hadhi yako mke wangu, eh? Wow, nitafurahi sana mume wangu. Mwanamama huyo alimrukia mumewe kwa furaha. Nikainuka huku nikisikitika na kutoka nje ofisi hiyo taratibu na kurudi kule mgahawani nikizungusha macho kuwatazama watu wanavyokula na kunywa vitu vya ajabu ajabu bila kujua. Nikajishika kiuno nikisikitika. Nilipogeuka nyuma nikakutana sahani ikiwa na kichwa cha mbuzi akipelekewa mteja, lakini hakikuwa kichwa cha mbuzi kweli, ila ni fuvu la binadamu. Nikaogopa na kumkwepa. Akapita haraka. Nikaanza kutoka kwenye mgahawa huo mkubwa na maarufu hapa jijini, ambao siku za hivi karibuni ulifilisiwa baada ya mmiliki huyo kujulikana kuwa anakwepa kodi. Serikali ikamfungia. Nilitoka nje ya mgahawa huo na ndipo niliposikia mbwa akibweka. Nikageuka nyuma nikakutana uso kwa uso na mbwa mkubwa wa askari wa jeshi la polisi aliyedoria akinitazama akiwa ameshikiliwa kwa mnyororo. Akaanza kunibwekea na kuishia kubweka tu, akachomoka mkononi mwa askari huyo na kuanza kunikimbiza. Oho! Nilitoa macho nikageuka na kuanza kukimbia. Kila nikigeuka bado mbwa yupo nyuma yangu anakuja. Nilikimbia mbio mbio wakati mbwa huyo alipokuwa akinikimbiza. Sikutaka kusimama. Mbwa naye hakutaka kuniacha, alikomaa na mimi bega kwa bega huku akinibwekea. Ndipo nilipoamini kuwa ni kweli wanyama hasa mbwa na paka Wana uwezo wa kuona viumbe visivyoonekana na kuona hatari iliyo mbele. Watu walibaki wanamshangaa mbwa huyo, maana hawakukiona alichokuwa anakikimbiza. Nikakumbuka kuwa sionekani na wala sishikiki sasa. Ya nini kumkimbia mbwa? Nikasimama kwanza na kumsubiri mbwa huyo huku nikiwa nina wasiwasi. Akaja na kunifikia miguuni mwangu pembezoni mwa barabara, wakati watu wakipita na baskeli na pikipiki kwenye njia hiyo ya watembea kwa miguu wakiwa wanamshangaa mbwa huyo. Alianza kunizunguka zunguka huku akinusanusa, na yule askari alikuja mbio mbio kumfuata. Ah, wewe unazunguka zunguka nini wewe? Alimuuliza akimshika kamba yake ya mnyororo. Mbwa naye aliendelea kubweka tu. Alibweka kidogo kidogo huku akitoa ulimi wake akiniangalia wakati akiondoka na askari huyo aliyekuwa amemshika kamba yake, nami nikashusha pumzi na kuendelea na safari yangu nikiwa hata sijui naelekea wapi muda huo, na giza tayari lilianza kuingia. Sikutaka kurudi nyumbani, nikatafuta mahali pazuri pa kukaa na si pengine ila nikafika kwenye jengo moja ambalo lilionekana kama ni jumba la ibada. Sikujua ni la ibada gani, nilipolitazama vyema nikagundua ni la jumuiya moja ya ibada ambayo ni ya siri sana na ya kimya kimya, ambayo watu wengi matajiri na maarufu kwenye tasnia mbalimbali kama vile muziki, siasa, biashara, sanaa wakiwa ndio wanachama wakuu. Jumuiya hiyo ya siri ikiwa maarufu sana duniani, lakini ikiwa haijulikani kiundani inavyoendeshwa. Nami wakati nipo hai niliwahi kusikia habari zake tu juu juu na jengo lake lilipo. Nililiona na kulipita tu juu juu, wanaolifahamu wakinionyesha, lakini sikuwahi kuingia wala kulifuatilia kiundani. Leo majira ya usiku nikiwa katikati ya jiji lilipo jengo hilo, nikaamua kusogea karibu mpaka kwenye lango la jumba hilo. Wakati nilipokuwa getini nimesimama, nikashuhudia magari makubwa kwa madogo mazuri ya kifahari yakiwa yanaingia ndani ya jumba hilo. Magari sio ya kawaida, ni yale ya bei mbaya, bei chafu ya kifahari haswa, tena ya matajiri na wale watu maarufu wenye pesa zao. Yaliingia kwa kufuatana yakapaki, na ndipo nami nilipoingia kimya kimya kwa kuyafuata magari hayo, nikijificha mbwa wa askari walinzi wa getini wasije wakaniona, maana wangenisumbua tena. Ikabidi nijifiche kwenye magari hayo wakati yakiingia, na ndipo nilipojikuta nikiwa nimejibanza kwenye gari moja zuri sana na la kifahari la msanii mmoja mkubwa wa mziki na tajiri mno kuliko wasanii wote hapa nchini, naye akiwa miongoni mwa wanaoingia kwenye jumba hilo. Nikabaki na mshangaa tena, akiwa hana msafara kama ilivyozoeleka, akiendesha gari yeye mwenyewe bila hata dereva, akiwa kwenye gari lake hilo moja. Magari yote yakaegeshwa kwenye maegesho na wote wakashuka kwenye magari yao, akiwemo msanii huyo mkubwa na maarufu sana hapa nchini, wengi wakiwa wanasiasa wakubwa na wafanyabiashara wakubwa, watu maarufu ambao nilikuwa nawafahamu kabisa na wengine sikuwategemea, mpaka viongozi wakubwa wa imani. Nikabaki kinywa wazi. Wote waliposhuka walipewa mavazi meusi na akina dada maalum kwa kazi hiyo, mavazi makubwa kama majoho wakifunika mpaka vichwa vyao, wakiwa wamevaa sare na kuondoka taratibu kwenda ndani kwa mstari mmoja, nami nikiwa na nguo zangu za kawaida nikawafuata nyuma nyuma mpaka walipoingia ndani. Nikakuta ni wengi wamejipanga kwa mistari kama jeshini, mistari iliyonyooka, mistari kadhaa, kila mtu akiwa na vazi jeusi kama yale ya kanisani, ila likiwa halina urembo wowote na ni kama koti lenye kofia yake kabisa ya kujifunika kichwa, wakiwa wamesimama wima huku wameinamisha vichwa vyao chini mbele ya kiti kama cha enzi, yani cha kifalme cha dhahabu. Kiti hicho kilikuwa kimepambwa vizuri huku kikiwa na sanamu ya fuvu la binadamu kikiwa hakina mtu, wakiwa ni rika tofauti tofauti, wazee kwa vijana, wanaume kwa wanawake. Wengi nilikuwa nawajua kabisa, wanasiasa, wafanyabiashara wakubwa, wasanii wakubwa, akiwemo yule mmoja ambaye ndiye mkubwa zaidi kwa sasa hapa nchini. Akaja mzee mmoja mwenye joho jekundu na taji la dhahabu kichwani kama mfalme, akiwa amesindikizwa na walinzi wawili, akitokea kwenye mlango huo ambao ni wa kwenye madhabahu hiyo kubwa na ya juu, akiwa na fimbo yake ya dhahabu yenye kichwa cha nyoka, akakaa kwenye kiti hicho cha enzi taratibu.
Live long, master of the world. Nilisikia wakisema kwa pamoja.